Goma linaanzia kwa huyu bidada hapa anaitwa Teni. Aliingia huyu kijana hapa kwa ajili ya interview ya kazi. Aliulizwa maswali mengi sana na huyu bidada Teni, lakini mwisho wa siku hakufanikiwa kupita kwenye hii interview. Na baada ya hapo Teni alimpigia sekretari wake na kumwambia amruhusu mtu mwingine aingie kwa ajili ya interview. Basi yule kijana aliinuka na kuondoka. Kisha akaingia huyu mwamba hapa akamsalimia bosi na akajitambulisha jina lake kwamba anaitwa Yomi. Bosi alimuuliza, kwa nini unadhani tunaweza kukuajiri? Kwa sababu mnanihitaji. Unasemaje? Okay, sikia nikwambie, umekuwa ukihangaikia sana hii project ndani ya mwaka mmoja na miezi 6 bila mafanikio, lakini mimi ninaweza kukusaidia kukamilisha project yako. Bosi Teni alifungua akashangaa na kumuuliza, umeijulia wapi hii project yangu? Nimefanya uchunguzi. Bosi Teni baada ya kuona hivyo akaamua tu kumpa kazi huyu mwamba na kumwambia karibu kiti. Walizungumza na siku ikakatika. Jioni Teni alivyorudi nyumbani kwake akawa amekaa sebuleni huku akipiga stori na shoga yake. Nimepata mfanyakazi mpya ofisini, ni mzuri balaa na bodi la kuvutia, nadhani atakuwa na 8 pack yule. Basi walikula stori pale na siku ikakatika, na kesho yake walikutana ofisini na Yomi, na baada ya muda wa kazi kuisha, wakati Teni anataka kutoka ofisini ili aondoke, alimkuta Yomi na kumuuliza, gari yako iko wapi? Mbona siioni? Ipo gereji kwa fundi. Basi twende nikupeleke mpaka nyumbani kwako. Oh, asante, mimi nimesha request usafiri, tafadhali naomba tuondoke wote. Okay, sawa, ngoja tu ni cancel huo usafiri. Basi walitoka wote wakaongozana wakadandia mchuma na stori za kutosha ndani ya gari. Basi na jamaa akafikishwa mpaka nyumbani kwake. Kesho lilichomoza jua na wakakutana tena ofisini. Baada ya kazi kuisha, kama kawaida, Teni wakati anatoka akamkuta Yomi akiwa anajiandaa kuondoka. Gari yako imeshakaa sawa? Hapana, bado. Samahani, naomba unisaidie kuendesha gari unipeleke nyumbani, maana sijisikii vizuri kabisa. Okay, sawa, usijali. Basi moja moja kwenye gari waliingia na Yomi akampeleka mpaka nyumbani. Walivyofika, kabla ya kushuka kwenye gari, Teni akamwambia Yomi, hautaki kuingia nyumbani kwangu? Unataka niingie nyumbani kwako? Kama unataka kuingia, karibu. Basi walishuka kwenye gari kisha wakaingia ndani. Niweke wapi hii funguo ya gari? Njoo uiweke huku juu. Teni alienda chumbani kwake. Yomi naye akaamua tu aende apeleke hiyo funguo ya gari. Alivyoingia Yomi akamuuliza, niiweke wapi hii funguo? Iweke tu hapo kwenye meza. Alivyoiweka funguo akamwambia, sasa mimi nataka niondoke. Teni akamuuliza, unaonaje chumba changu kimependeza eh? Maana nimetumia pesa nyingi sana kukipamba. Kimependeza, basi naomba mimi niondoke nikuache. Unadhani ni sahihi kuondoka kuniacha mwenyewe? Mimi nataka ubaki bwana. Yomi baada ya kuambiwa hivyo alimsogelea Teni taratibu, alimshika kimahaba na kisha wakalinyonga busu bwana. Basi ule usiku kilifanyika kilimo kikubwa cha watoto. Asubuhi walivyoamka, Teni alifungua draw na kuchukua kitita cha pesa na kumpa msela. Unanipa pesa ya nini? Kwa sababu umenifurahisha usiku. Yaani unanipa kwa sababu ya kulala na wewe? Hapana, sio hivyo. Naomba uchukue tu hizi pesa. Mimi na wewe ni wapenzi, kwa nini unipe pesa sasa? Mimi sifanyi biashara ya ngono bwana. Sijasema ni biashara ya ngono, ninakupa pesa kwa sababu umenifanya kuenjoy usiku wa jana. Mwamba aliona kama anavunjiwa heshima hivi, alikasirika na akaamua kuondoka tu. Siku ilikatika na kesho asubuhi walikutana ofisini. Yomi aliingia ofisini kwa Teni akiwa amenuna na kumwambia, dokumenti zote nimezikopi humu. Yomi, haujaona SMS zangu nilizokutumia? Nimeziona, lakini siwezi kwenda kula na wewe, niko bize na kazi. Samahani Yomi, sikuwa na maana mbaya kukupa zile pesa, naomba unisamehe, sitarudia tena. Ndiyo, haukupaswa kunipa zile pesa kwa sababu sikukuomba. Naomba nisamehe na uniruhusu twende tukale wote lunch. Okay, tunaenda lakini kwa sharti moja tu, bili zote nitalipa mimi. Sawa Yomi, hamna shida. Basi waliondoka kwenda kupata chakula pamoja na siku ikakatika. Basi miezi kadhaa baadaye penzi lilichangamka bwana, na Yomi aliamua kumvisha pete Teni ofisini mbele ya wafanyakazi wenzao. Wafanyakazi wenzao waliwapongeza sana pamoja na kuwapatia mizawadi mingi ya kutosha. Teni na Yomi walifurahi sana na kuwashukuru wafanyakazi wenzao. Siku zilisonga, Teni na Yomi wakafanikiwa kufunga ndoa bwana, na walirudi nyumbani wakiwa na furaha sana. Stori zilikuwa nyingi sana na unywaji wa kutosha, na mwisho wa siku wakaitendea haki ndoa hapo bedi. Asubuhi palikucha na mwamba alijikuta yuko kitandani peke yake. Alimuita mke wake sana lakini hakuitika. Akaenda kumwangalia bafuni hayupo, sebuleni nako hayupo. Ikabidi atoke nje akamuita mlinzi. Akamuuliza, mke wangu haujamuona nje huku? Alitoka, ameondoka, ameenda kazini. Kaenda kazini? Ndiyo, alitoka akawasha gari kisha akaondoka. Okay, unaweza kwenda. Mwamba akaona sio kesi, akaingia ndani akajiandaa, Kisha akaondoka akamfuata ofisini. Unafanya nini saizi ofisini? Nimekuja kufanya kazi mpenzi. Lakini hupaswi kufanya kazi. Huu ni muda wetu wa honeymoon. Naelewa mpenzi, lakini nina kazi nyingi sana za kuzikamilisha na kuna project inaenda kuifuatilia. Aliinuka akamnyongesha busu kisha akaondoka. Mwamba akabaki ametoa macho tu pale. Basi usiku akiwa nyumbani, Teni alimletea mumewe chakula sebuleni. Ni chakula gani hiki umenipikia? Bebi, nimepika haraka sababu muda umeenda. Siwezi kula hiki chakula, hemu nenda kaniandalie supu. Naona hauna njaa. Ungekuwa na njaa ungekula hiko chakula. Kama unataka kula chakula kingine, basi nenda jikoni ukapike mwenyewe. Teni akaondoka kwenda chumbani. Yomi akaona dharau, akamfata huko huko chumbani. Teni, kwa nini mimi naongea alafu na wewe unaondoka? Teni naye akamwanzishia kesi. Kwa nini umeamka na haujatandika kitanda? Hiko kitanda kiko sawa bwana. Kiko sawa hivyo wakati utafikiri kuna mtu alikuwa anacheza juu ya kitanda. Bwana, kama unataka kulala utatandika kitanda mwenyewe. Oh, okay. Kama na wewe unataka kula, nenda jikoni ukapike mwenyewe. Kisha Teni akaondoka tena. Varangati liliendelea na siku ikakatika. Asubuhi Mwamba akawa anatoka bafuni kuoga. Mke wake naye akaingia chumbani ili aingie bafuni. Alivyoingia bafuni alitoka na kumwambia mumewe, yaani umetoka kuoga na umeacha bafu zima limejaa mapovu yako na wala hata hujasafisha. Siku nyingine ukimaliza kuoga naomba usafishe bafu bwana. Na kisha Teni akaondoka. Usiku tena kikawaka bwana. Mwamba anataka aende akapikiwe chakula. Jiko liko pale, kama unataka chakula si uende ukapike bwana. Kwa nini nikapike na mke wangu upo? Mimi ni mke wako na wala sio mpishi wako. Kabla hujanioa si ulikuwa unapika mwenyewe? Kipindi hicho sikuwa na mke, sasa hivi nina mke. Sasa ni kipi kinakufanya ushindwe kwenda kunipikia? Bwana, kama una njaa utaenda jikoni kupika, mimi sina huo muda. Mwamba hakuwa na namna, aliamua aende tu kuchopoa mwenyewe. Usiku akiwa amelala, Teni aliamka ili aende uwani. Kufika uwani akakuta choo kichafu. Akarudi kitandani kumwamsha mumewe na kumwashia moto. Mwamba akaona analetewa manyaunyau tu, akaamua kuendelea kulivuta shuka. Mambo yaliendelea kuwa magumu kwenye hii ndoa, ikabidi aje mshauri wa masuala ya ndoa kwa ajili ya kuwaweka sawa. Akamuuliza Yomi shida ni nini? Yomi akamwambia hii ndoa imeshakuwa chungu, bora ife tu. Teni naye akadakia akasema, na mimi nimeshamwambia mwanasheria wangu aje ili mimi nipewe tu talaka yangu. Mshauri wa ndoa akawaambia, mimi siko hapa kwa ajili ya kuwakataza kuachana, nilitaka kujua tu shida ni nini. Baada ya hapo aliwaaga na kuambia atarudi siku nyingine, kisha akaondoka. Baada ya siku kadhaa yule mshauri wa ndoa alirudi tena. Alikaa na kuzungumza nao kwa muda mrefu sana. Mazungumzo yalikuwa marefu na mengi sana, na mwisho mpaka wakafikia steji wakapandishiana sauti, na mpaka Teni akataka kumpiga kibao mume wake. Mume wake alimdaka mkono na wakajikuta wamedondokea kwenye busu zito. Mshauri wa ndoa akaona mambo si ndo haya sasa. Basi mwisho wa siku aliongea nao sana na kuwaambia wanapaswa kubebeana madhaifu yao na wala si kutaka kuachana kwa sababu ndogo ndogo tu. Na kisha baada ya hapo akawatakia maisha mema, alafu akawaaga akaondoka. Asubuhi tena aliingia chooni na akakuta kuchafu kama kawaida. Hakuleta vurugu na akaamua tu kusafisha mwenyewe. Alisafisha kona zote na pakawa pasafi. Mumewe naye kaingia jikoni huku akakuta vyombo vichafu. Akataka kwenda kumwashia moto mke wake, kwa nini ameacha vyombo vichafu aje avioshe. Lakini akakumbuka ushauri aliopewa na akaamua avioshe mwenyewe tu. Hii ilionyesha kuwa tabia zao wote wawili zimebadilika sana. Ugomvi na vurugu zisizokuwa na maana zikaisha kabisa. Basi furaha ilirudi tena ndani ya nyumba na wakawaalika rafiki zao kwa ajili ya kupata chakula cha jioni pamoja. Tabasamu lilirudi na wakalinyonga busu zito sana mbele ya rafiki zao hapo hapo, na huku rafiki zao wakionyesha kuwa wanawafurahia sana. Na huu ndio ukawa mwisho wa mzigo unaitwa Hearts in Tune. Ulikuwa na mimi Mr. Pozzah, mzee wa mipozo. Ili kuendelea kupata simulizi hizi, usiache kusubscribe na kuturn on notification bell. Have a good day.